Shukran na karibu kwa taarifa za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Kesi ya aliyekuwa seneta maalum Isaac Mwaura imesongeshwa hadi Mei tarehe 24 wakati itasikizwa na kuamuliwa. Haya yanajiri baada ya Mwaura kuwasilisha kesi ya kukosoa kufurushwa kwake kutoka seneti na aliyekuwa seneta wa Samburu Sami Prisa Leshore kutangazwa kuchukua nafasi yake. Hii ni baada ya spika wa bunge la seneti Ken Lusaka kutangaza kuwa nafasi wazi kupitia gazeti rasmi la serikali. Spika Lusaka alisema kuwa Mwaura alisita kuwa seneta maalum kuanzia tarehe 7 ya mwezi huu. Uamuzi huu ukijiri baada ya uamuzi wa chama cha Jubilee kumtimua Mwaura na wanasiasa wengine kwa kile kilitajwa kuwa ukaidi wa kanuni na misimamo ya chama. Na kwenye nyanja za kimataifa ni kwamba mamlaka ya chakula na dawa nchini Marekani FDA imeidhinisha matumizi ya dharura ya chanjo dhidi ya virusi vya korona ya BioNTech Pfizer kwa watoto kuanzia miaka 12 na kuendelea. Chanjo ya BioNTech Pfizer ni chanjo ya kwanza kuruhusiwa kutumika kwa watoto wa chini ya miaka 16 nchini Marekani. Taarifa ya FDA imesema takriban visa milioni 1.5 vya maambukizi vya watoto wa kati ya miaka 11 na 17 vimeripotiwa kwenye taasisi ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza CDC nchini humo tangu Aprili mwaka jana hadi Aprili tarehe 30 mwaka huu. Mkurugenzi wa idara ya tathmini ya kibiolojia na utafiti wa FDA Peter Marks ametoa hakikisho kuhusiana na ufanisi wa chanjo hiyo, akisema imethibitishwa kukidhi viwango vya kutumika kama dharura kwa watoto wa umri huo. BioNTech, Pfizer na Moderna kwa pamoja zimeanzisha majaribio ya ufanisi wa chanjo kwa watoto wa hadi miezi 6 hadi miaka 11. Serikali ya Marekani imetangaza kuunga mkono mito ya kimataifa ya kuondoa ulinzi wa hati miliki za utengenezaji wa chanjo za COVID-19, hatua inayotoa matumaini kwa mataifa maskini yanayokabiliwa na changamoto za kupata chanjo hizo, huku Umoja wa Ulaya nao ukiunga mkono hatua hiyo. Mwakilishi wa biashara wa Marekani Katherine Tai amesema kuwa katika wakati ambapo hati miliki za uvumbuzi zina umuhimu, lakini Marekani inaunga mkono kusitishwa kwa ulinzi huo kwa chanjo za COVID-19 ili kumaliza janga hilo. Aidha, ameongeza kuwa hili ni janga la afya la kiulimwengu na kuwa hali ambayo si ya kawaida iliyosababishwa na maradhi hayo pia inahitaji kukabiliwa kwa hatua ambazo si za kikawaida. Rais Joe Biden wa Marekani amekuwa akikabiliwa na shinikizo kubwa la kumtaka kuweka msamaha wa ulinzi wa hati miliki kwa watengenezaji wa chanjo, na hususan wakati ambapo kuna ukosoaji kwamba mataifa tajiri yalikuwa yakijilimbikizia chanjo. Na kwenye spoti, hatimaye Manchester City ndiyo mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza msimu wa mwaka 2020 na mwaka 2021. Ubingwa wao ulithibitishwa baada ya United kupigwa mabao 2-1 na Leicester City. Mashetani wekundu walikuwa na kikosi kisichokuwa na weledi na kiliwagharimu baada ya Caglar Soyuncu kufunga Leicester bao la ushindi awamu ya pili. United sasa wataelekeza nguvu zao dhidi ya Liverpool huku wakicheza mechi nyingine chini ya saa 72. Jina langu ni Fiona Kenga na hizi ni habari za kutoka mashinani.